Karibu tena mtazamaji, hii ni Darubini Wikendi. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David. Baadhi ya wakulima wenye mashamba madogo ya kahawa katika kaunti ya Kiambu wamezindua mpango kabambe wa kusaga na kuuza kahawa yao moja kwa moja. Wakulima hao wanaimani kwamba watapenya kwenye soko la kimataifa la kahawa ambapo bidhaa hiyo huuzwa kwa bei nafuu. Kwa taarifa za kina ni kwenye mseto wa magatuzi.
Wakulima hao wanasema watashirikiana na chama cha wakuzaji kahawa humu nchini kusaga, kutayarisha na kuuza mazao yao katika masoko ya kimataifa ili kujiongezea mapato. Wakulima hao watakuza na kutayarisha kahawa hiyo na hivyo kuondoa mawakala ambao wamekuwa wakiwahadaa na kushusha bei ya bidhaa hiyo humu nchini.
Farmers are tired of being used by middlemen, and our meeting today is to remove any role of the middleman. And we have agreed that the coffee that we will get, it is going to be milled by the new KPCU. And the good thing with the new KPCU is that they have allowed us to go and ensure that we can be able to supervise our coffee during the milling period and the storage also, even when they store for us, they will store for free. But
Nacho chama cha usalama barabarani kimeikosoa halmashauri ya kitaifa kuhusu uchukuzi barabarani NTSA kwa kuzembea kazini na hivyo kuchangia katika ongezeko la ajali za barabarani.
Seriously speaking, we are experiencing so many deaths on our roads. Hii mwaka peke yake kufikisha hapa tunazungumza tumepoteza watu zaidi ya 3,000 kwa hesabu ya NTSA, lakini kwa hesabu yetu tumepoteza watu zaidi ya 6,000. Policies ziko za kutosha, sheria ziko za kutosha, lakini watu wetu wanazidi kuangamia barabarani.
Makofi kwake, makofi.
Kutoka kaunti ya Kajiado tunaarifiwa kuwa wanafunzi 700 wasioweza kujimudu kutoka shule tatu za msingi wamenufaika na mchango wa sodo, kalamu na madaftari na barakoa. Wanafunzi hao kutoka familia maskini wamekumbwa na changamoto za kujikimu kutokana na athari za janga la COVID-19.
Wazazi wao wako katika hali ya poverty, na kwa hivyo hawapati mahitaji yao ya kawaida kama vile sanitary towels, chakula. Wanakuja the whole day without food kutoka asubuhi mpaka jioni because the parents cannot afford even kuwawekea kitu kwa meza.
Na katika kaunti ya Kiambu watu watatu walio na ulemavu kutoka mtaa wa Witeithie, kaunti ndogo ya Thika, wamekamilisha matembezi ya kilomita 40 yenye lengo la kuchangisha shilingi milioni 7 kuwasaidia wanafunzi wa shule moja ya kijamii kugharamia karo. George Mwangi, John Lukenye na Cyrus Kinyanjui walitembea kutoka Nairobi hadi Witeithie.
Wakati corona iliingia mwaka huu mwezi wa tatu, kama zile shule zingine ambazo zinaitwa ni shule za kibinafsi tulipata shida sana. Na hapo tukafika mahali tukaona kwamba vision ya shule hii inafifia na kwamba itakufa na lazima tungejikakamua tufanye jambo ili kuokoa jahazi.
Mwishowe Wakenya wameshauriwa kula vyakula vya kiasili ili kuimarisha lishe bora. Wito huu ulitolewa wakati wa tamasha la vyakula lililoandaliwa huko Makueni.
We are also encouraging our people to take the natural or our traditional foods or the local foods from our area.